Nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine tena, Mungu ametupa kibali cha kuweza kufika hapa Murieti Dambo.
Ndio maana nimekuja
Karibu tena katika ibada takatifu ambayo inakwenda kuanza muda mfupi.
Baba, univushe na kunitendea haya.
Japo kuna mengi mazito yanaendelea katika dunia hii na kuhusiana na swala hili la corona, lakini Mungu ameendelea kutupigania na kutupa afya na nguvu na uzima.
Amen.
Nina imani hata nawe mtazamaji wangu uko vizuri. Karibu sana katika ibada ya leo, twende tukajumuike pamoja, tumsifu Mungu wetu.
Mungu anaweza kubomoa, Mungu anaweza kuharibu, Mungu anaweza kusambaratisha, anaweza kupeperusha, anaweza kuvifuta. Mioyo ya watu wengi dunia nzima vimeingiwa na mshtuko. Watu wengi wanaona mwisho, wengi wanaona wakati wa kuisha umekuja, lakini kumbe bado tunaye Mungu, bado tunayo serikali yetu. Tunaweza kunusuru, tunaweza kubadilishwa. Mungu anaweza kutukinga na virus hawa wa corona wanaovamia mapafu. Mungu anataka watu gani wanaweza kuomba? Anataka nani amlilie? Anataka nani aungane naye? Biblia inaandikwa watu walipomlilia alisikia. Walipomlilia alisikia. Ungana na dunia inayoomba. Ungana na Afrika nzima inayoomba. Paza sauti. Baba, katika jina la Yesu. Yesu, tunakushukuru. Unaweza kubadili. Unaweza kubadili. Unaweza kubadili. Unaweza kugeuza. Tunaomba uwezo wako. Tunaomba neema yako Baba. Sikia kilio chetu Jehova. Sikia kilio chetu Baba yetu. Unaweza kutenda nyakati zile. Tunakumbuka hata wakati wa Elisha, nchi ilipokuwa inazama poza na waliokufa, bado ulifanya. Oh. Umesema ikiwa watu wangu watajinyenyekeza na kuomba, nami nitasikia, nitaiponya nchi. Tazama watu wako Baba, tuko mbele zako, tuko madhabahuni hapa, tunaomba, tunajinyenyekeza. Iponye nchi, iponye dunia. Tunaiombea serikali yetu Baba, iendelee kuwa msaada wetu, iendelee kuwa kinga na mlinzi, kwa kutoa mwongozo wa watu wako, kuwasaidia namna wanavyoweza kustahimili, wanavyoweza kujikinga na kujilinda, wanavyoweza kusikia. Tunashukuru kwa kila jambo. Tunaomba neema yako, tunaomba uwezo wako, tunaomba nguvu zako, na tunasema ishie hapo, haitachukua wengine tena, haitaingia tena, haitavuruga wengine tena, haitashambulia wengine tena, haitawakamata wengine tena. Hapo hapo hivyo virusi hao virus wa corona wanyauke, waharibiwe na damu ya Yesu Kristo. Waishie hapo. Yesu atengeneze njia, atengeneze mwongozo na
La Bwana.
Lisifuni jina la Bwana.
Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele.
Lihimidiwe tangu leo na hata milele.
Toka mawio ya jua hata machweo yake.
Toka mawio ya jua hata machweo yake.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote,
Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote,
na utukufu wake ni juu ya mbingu.
na utukufu wake ni juu ya mbingu.
Ni nani aliye mfano wa Bwana
Ni nani aliye mfano wa Bwana
Mungu wetu aketie juu,
Mungu wetu aketie juu?
anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani?
Ndiyo.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Amketishaye pamoja na wakuu wa watu wake.
Rudia tena hapo.
Amketishaye pamoja na wakuu.
Anza mwinuaye mnyonge.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
na kumpandisha maskini. Na naomba uishie hapo. Kuna watu huwa wanajishusha, wanaona kwamba wao hawafai. Sema amina. Nataka nikwambie leo, ile roho ya kuona kwamba kuna jambo ambalo kwako haliwezekani, mwambie Bwana kwako linawezekana. Unaweza kusema amina kubwa. Amwinuaye mnyonge kutoka wapi?
Mbili.
Mavumbini. Yaani mimi nataka nisimame hapo kwamba kuna
Zaburi 103 mstari wa 3 nasema, akusamehe maovu yako yote,
ndio akusamehe maovu yako yote,
akuponya magonjwa yako yote,
akuponya magonjwa yako yote,
aukomboa uhai wako na kaburi,
aukomboa uhai wako na kaburi,
akutia taji ya fadhili na rehema,
akutia taji ya fadhili na rehema.
Aushibisha mema uzee wako.
Sikiliza, hebu rudia.
Akusamehe maovu yako yote
Akusamehe maovu yako Hebu funguka, mshtue jirani yako, mwambie funguka.
yote.
Tena mwambie funguka. Sasa ambatana na mimi. Anza. Wangapi tunatamani kupanda juu leo? Leo nataka tupige kitu kilichojificha mahali. Na mimi namalizia upako kwa neno la leo kwamba kila mmoja ataliokota jiwe kama Daudi alivyookota jiwe. Sisikii watu wanasema amina. Sisikii watu wanasema amen.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote,
Akusamehe maovu yako yote, anakuponya magonjwa yako yote,
akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi,
anaukomboa uhai wako na kaburi.
na kaburi.
Sema amina.
Amen.
Na hili neno ulimeze leo. Wakati watu wengine wanawaza tunakufa, sisi tunasema tunaishi. Wako wapi watu wenye imani ni waone wanasema amina? Sema amen.
Amen.
Wakati watu wanaona mauti, wanaona kifo, sisi tunasema Yesu yupo.
Magonjwa yako yote,
Sikiliza, hajachagua. Yaani humu hajabagua. Ni magonjwa na corona ndani yake humo.
yako yote
Kisukari humo. Ndio maana mimi nikasema kwamba tunaunganisha matatizo yote, shida zote, usibague. Yale yote ambayo yanausumbua moyo wako yapambanishe na msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Anasema akuponya magonjwa yako yote.
Yote.
Sisi tukiomba Mungu ana majibu. Sema amen. Akuponya magonjwa yako yote.
Yote.
Mwambie jirani yako anakuponya na magonjwa yako yote.
Aukomboa uhai wako na kaburi,
Anaukomboa uhai wako na nini?
Na kaburi.
Na kaburi. Nimewahi kusema kuna wakati unapofanya uzembe wa kuomba, yako matatizo mengine ili achana nao. Sema amina.
Amen.
Ili tunaweza kujikinga nao. Kwanza bahati nzuri ni ugonjwa ambao unaweza ukadhibitika. Sema amina. Tunaweza kudhibiti kwa kufuata maelekezo. Kuna watu wamepata maelekezo, wamedhibiti. Nilikuwa nafuatilia, inasemekana China wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kudhibiti. Wameenda mbali mpaka nikasikia juzi wanasema kwamba inafika, sijui wanasema inafika wakati huduma za mahoteli wanaanza kuhudumiwa na maroboti. Ukiambia niletee wali kuku, robot ndio anakuletea. Hayo yanadhibitika, si ndio? Kama unaweza ukanawa, kama unaweza usifanye hivi, unakaa salama. Sema amen. Lakini kuna mengine ambayo tunayaweka pembeni makubwa zaidi. Wangapi wanaenda hospitalini wanapimwa magonjwa yaonekana? Leo ukipimwa utaambiwa hii ni corona, sema amina. Utaambiwa hiki ni kisukari, utaambiwa hii ni pressure, utaambiwa hii ni nini. Yako mengine unapeleka kwenye vipimo, mgonjwa na hali mbaya, madaktari wanasema hatuoni shida. Ndio maana Biblia imeandikwa akuponya na magonjwa yako yote, anaukomboa uhai wako na kaburi. Neno hili ni kwamba kwa neno la Bwana na nguvu ya imani hautakwenda kaburini kwa mpango wa Bwana. Wachache wanasema amina. Wachache wanasema amen. Ndio maana nikasema leo tunakota jiwe katika mto. Sema amina. Ninazungumza machache na kupeleka kwenye ufunuo wa mto na kupeleka kwenye ufunuo wa jiwe, halafu leo ukatumbue kitu kilicho. Hivi unaamini unaweza ukabomoa kitu leo? Kama kuna roho imeshika uchumi wako, leo tutaipiga. Sema amina. Kuna anayesumbua ndoa yako, weka kombeo, tumbua pale. Tunaenda kuokota jiwe. Nani amejiandaa kuokota jiwe?
Mtazamaji, na tumefika mwisho wa ibada yetu hapa katika kanisa la Sauti ya Nabii Niuweza wa Mungu Muriet Dampo. Pembeni niko na mshirika wa kanisa hili, tutapata kusikia kutoka kwake. Dada, habari? Unaitwa nani? Kwa ibada ya leo umeweza kupokea nini? Ndio. Na ulikuwa ukisali toka hapa, ulikuwa ukisali katika kanisa hili toka mwanzo? Ni kitu gani ambacho umeona ni cha tofauti na kule ambako ulikuwa unaabudu?
Cha tofauti nimeona
Asante sana mtazamaji, na huyu pia ni mshirika mwingine wa kanisa la Sauti ya Nabii Niuweza wa Mungu. Tukapate kusikia kutoka kwake. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Feliciana.
Wewe kama mshirika wa kanisa hili leo, kuhusiana na swala zima la corona ambayo inatikisa dunia nzima, ni juhudi zipi ambazo kanisa wamezichukua katika kukabiliana na hilo tatizo?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutusaidia. Kingine tumshukuru uongozi wa kanisa kwa kutuwezesha na kutuhamasisha kunawa mikono kila tunapoingia kanisani, na kila mgeni anayeingia au mtu yeyote anayeingia kanisani aweze kunawa mikono.
Mtazamaji, hayo uliopata kusikia ni kutoka kwa washirika wa kanisa hili la Sauti ya Nabii Niuweza wa Mungu. Nikushauri usisahau kunawa mikono yako kila wakati na tembelea katika channel yetu ya Niuweza TV. Subscribe, acha ujumbe katika sehemu ya ujumbe, sambaza hii video kwa ndugu jamaa na marafiki ili na